Meseji muhimu ya Karbala, Imam Hussein atuambia, asema huyu bwana Adai ibni Dai amkusudia Yazid au Ubaidullah ibn Ziyad, kad rakaza baina thnatain, amenipatia mimi option mbili. Option ngapi? Mbili. Baina silati wa dhilla, ima wanipige kwa mapanga waniue, ama nikubali unyonge na udhalilifu. Asila yani anuzulu bisuyuf, mapambano ya mapanga, yani mauaji. Adhilla yani unyonge na kukubali kunyanyaswa. Sasa nitague ipi mimi? Ndio akatoa hiyo kauli mbiu, kad rakaza baina thnatain baina silati wadhilla wa haihata min dhilla. Hakusema mimi natagua mapanga, alisema unyonge siwezi kukubali. Kwa hivyo kukiwa kuna option nyingine yoyote, wacha twende upande huo. Wa haihata minna dhilla. Kwa nini sikubali unyonge? Kwa sababu ya aballahu lana dhalika, Mungu hajatukubalia. Wapi akasema Mungu? Mungu kwenye Qur'ani asemaje? Walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minin. Kila muumini lazima aweko katika upande gani? Wa izza. Ndio hiyo ya aballahu lana dhalika wa rasuluhu, na mtumi pia hako tayari. Mtume asema katika hadithi, Mwenyezi Mungu amemruhusu Muislamu katika mambo yake na vitu vyake kufanya atakavyo. Mfano mimi sasa hivi nina hii simu ni yangu, nina hii kofia ni nani? Ni yangu. Uislamu umenipa uhuru niifanye nitakavyo. Sasa hivi naweza kuivua nikakupatia nikakwambia ni yako. Ila kitu kimoja Mungu amekupa, hakukupa uhuru wa kukifanya utakavyo. Asemaje? Illa an yudhilla nafsahu, isipokuwa tu kwenda kujifanya nini? Mnyonge mbele ya watu. Huna ruhusa hiyo. Usiseme, wengine wakwambia si ni maamuzi yangu mimi mwenyewe nimekubali kunyanyaswa. No, si maamuzi yako, si maamuzi yako. Huna maamuzi, kwa sababu ukikubali unyonge kama Muislamu umeufanya Uislamu uwe na nini? Na dhila. Usikubali unyonge.